Dada, nimekaa nimefikiria, mimi ndo nastahili kuwa chifu wa himaya hii ya Ndago. Kama unavyojua, mimi ndo mtoto pekee wa kiume katika uzao wa chifu.
Cha kukushauri, acha kabisa hayo mawazo, kwa sababu hayo madaraka unataka kugombania mwisho wake huwa ni mbaya.
Nadhani unajua sheria ya himaya hii ya Ndago. Chifu anapofariki, mrithi ni mtoto wa kiume pekee. Na unakumbuka kuwa mimi ndo mtoto wa kiume.
Hivi unajisaulisha kuwa huyo huyo chifu ndio aliyekutelekeza? Ina maana alikuwa hataki uwe mrithi na awe yeye hadi mwisho. Usichokijua hapo ni nini?
Nitapambana kadri niwezavyo. Lazima niwe chifu wa himaya hii ya Ndago.
Kama huthamini uhai wako, sawa.
Na ndio maana nakupenda. Utakuwa kiongozi na unafaa kuwa kiongozi.
Leo tena hujalala. Unapaswa ulale ili uweze kutafakari kwa kina.
Nilizaliwa kuwa kiongozi, lakini naona naenda kupoteza kile ambacho nilipaswa kuwa nacho.
Bado hujapoteza, na ndio maana nikakwambia unatakiwa ulale ili uweze kutafakari kwa kina.
Niliwaamini wazee wa baraza, lakini baada ya kifo cha chifu hawakunijali, wakaamua kugawana madaraka.
Bado naamini wewe ni malkia na kiongozi wa himaya hii ya Ndago,
Lakini nina vita vikubwa sana mpaka kukifikia kiti.
Uongozi sio lele mama, unatakiwa uwe na nguvu.
Dada, mlikuwa mnaongea nini pale na Kidawa? Maana sijasikia vizuri.
Kuhusu nini?
Kuhusu kubakwa. Nilisikia amebakwa na ndugu yake.
Wala hata hajabakwa na mdogo wake, kabakwa na mtu wa himaya nyingine kabisa.
Haya.
Umbea tu.
Ndugu yangu Lumela, mimi kuna mwanamke mmoja nampenda sana.
Kuna mwanamke unampenda sana?
Eh, si yule Alunda.
Hivi shunu. Yule mwanamke jinsi alivyo na wewe jinsi ulivyo kwa mbea mbea, unaweza kumpata yule. Mbea sio wanaume.
Sasa kwani mimi sio mwanaume?
Sijakataa, wewe ni mwanaume ndio. Ila nikiangalia wewe Na kwa yule jinsi alivyokuwa mzuri, uwezi ukampata.
Yaani mimi yule mwanamke tu kwanza nikikutana naye tu hivi njiani pap, nikimwangalia tu hivi mimi namuona kabisa mwanamke mimi huyu kanipenda kabisa.
Ujue Shunu wewe ulete mambo mengine ya ajabu. Sawa, mimi sikatai mmependana, ila utajuaje kama mtu kakupenda wakati mnatazamana tu hivi? Shunu utakuwa unaumwa ugonjwa wa akili.
Sio ugonjwa wa akili. Yaani mimi yule mwanamke, yaani namuona kabisa, yani moyo wake yeye upo kwangu na wa kwangu mimi upo kwake.
Sasa wewe umemwangalia hujampata kwenda kumtongoza. Ndio mimi nakwambia, yani wewe na kwa jinsi ulivyokuwa mpea hivi, yule mtoto huwezi ukampata.
Wewe mimi niamini mimi. Mimi yule mtoto kanipenda kabisa.
Ah, Shunu. Ayo takuwa mashikalo mageni. Nakwambia kabisa. Yaani na kama yani Shunu, kama ule mtoto ukimpata ni mwezi mzima nitakuwa nakuletea miogo.
Yaani mimi nitakula shamba lenu zima lote la miogo. Yaani nakula shamba lenu zima la miogo, nakula na mwanamke.
Yaani kabisa unaongea kabisa unajiamini Shunu, Shunu wewe.
Yaani kabisa wewe siauamini. Sasa mimi nitakuletea nije nikutambulishe.
Ah, awe. Ayo takuwa mashikalo mageni.
Ah. Kwa taki mimi nichangamshe damu.
Sawa, utachangamshwa. Hivyo hivyo sawa, ila sijui.
Kwa sasa hivi naamini himaya yetu iko salama kabisa, na wanahimaya hii wana furaha kubwa. Lakini mimi kwa upande wangu, nia yangu ya kuondoka kwenda himaya nyingine iko pale pale. Hivyo naomba baraka zako.
Tamasina, mimi sina tatizo na wewe kwa kuwa tulishazungumza na wewe umejionea mwenyewe amani, furaha ya himaya imerejea, si ndio? Ila umeamua kuondoka na familia yako?
Ndiyo muona, naondoka na familia yangu.
Kama unaondoka na familia yako, naomba uwe makini sana Tamasina, kwa kuwa safari hii ulioanzisha si salama.
Ina maana wanataka kutukimbia sisi kwenye matatizo? Hapana, tutakufa wote kabisa. Yaani taarifa jeleshi kagete kamili gete yaya gete ya penao. Hey.
Tamasina, kula.
Tena benaho babei. Hi. Ongange wacha wakabele. Oyo gonkema oya hangosha. Hi. Babei nakuchana anegete.
Sasa muda umewadia wa kumtoa Limba wa Limba kwenye kiti ambacho hakupaswa kukaa.